Basi asante sana Shwabwe Mnyama, asante sana Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Wote basi ambao umeendelea kutufuatilia. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nipo hapa kwa ajili ya kukuchambulia maazimio ama sheria 200 ambazo Donald Trump, rais wa Marekani, amesaini punde tu baada ya kuapishwa kuwa rais wa 47 kwa awamu ya pili tofauti. Utakumbuka Trump alishinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 nchini Marekani na kuapishwa tarehe 20 mwaka 2016. Lakini pia vile vile alivyokuja kutetea nafasi yake mwaka 2020 pia Trump hakuweza kufanikiwa, alizidiwa nguvu na Joseph Biden ambaye alisaidiwa sana kipindi hicho na viongozi mbalimbali na chama chake. Lakini Trump ameweza kuweka rekodi nyingine ya kuweza kurejea tena madarakani mwaka 2025. Maana ni kwamba Trump anakuwa rais wa 47 na anakuwa ni miongoni mwa viongozi wachache ambao basi waliweza kurudi kuongoza Marekani katika mihula basi miwili basi tofauti, ukiachilia mbali Franklin Benjamin Roosevelt. Lakini niseme tu wazi kwamba kama nilivyokuwa nimewaambia mwanzoni kabisa ya kwamba dunia ijiandae. Mimi niliwaambia kwa wale ambao mnakumbuka hapa hapa kwenye ukurasa wetu huu na kwenye grupu letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, na wote ambao mnanifuatilia pia upande wa WhatsApp na wengine Facebook. Facebook unaweza ukaandika tu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya upande wa Facebook uendelee kupata taarifa na maarifa. Wote ambao basi hamjapata bado kitabu kile cha Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu, unaweza tu ukapiga 0762 15 50 25. Wote ambao bado mjapata kitabu hiki basi unaweza ukapiga 0762 15 50 25. Kitabu hiki bei yake ni shilingi 40,000. Bei yake ni shilingi 40,000, lakini utakayewahi mapema, yani huyu mtu yule ambaye atakuwa punde tu upatapo ujumbe huu ukawahi mapema ukanipigia simu, basi bei hiyo itashuka, bei hiyo itashuka maradufu zaidi. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu ndio kitabu ambacho kipo sokoni. Usiunyime ubongo basi maarifa. Sasa Trump amekuja na mengi sana, lakini nitachambua kwa staili tofauti tofauti ili tuweze kujua Trump anataka nini na lengo kubwa la Trump ni nini. Lakini wengi nilishawakumbusha kwamba lazima mjiandae, kwa sababu Trump anapokuja lazima dunia ijiandae, lazima viongozi wa Afrika wajiandae, lazima yani ulimwengu ujiandae, kwa sababu Trump ni mtu ambaye anakuambia make America great again. Moja ya kauli kubwa ambayo ameizungumza Trump, anakuambia kwamba sio tu Marekani haipaswi kusifika. Marekani haipaswi kusifika kwa kushinda vita pekee, lakini pia Marekani inapaswa kusifika pia kwa kumaliza vita mbalimbali duniani. Marekani haipaswi kusifika kwa kushinda vita pekee maeneo tofauti tofauti, lakini Marekani pia inapaswa kusifika kwa kumaliza vita basi na kusababisha amani duniani. Trump anazungumzia vita ambavyo vinaendelea ulimwenguni kwa sasa, kwa upande vita vya Mashariki ya Kati, vita vya Mashariki mwa Ulaya, vita vya Mashariki mwa Afrika, vita nchini Kongo na maeneo mengine tofauti tofauti, kwamba Trump ameshajiapisha na ameahidi kwa kipindi kirefu ya kwamba yeye kama yeye basi anakwenda kumaliza vita, japo tunafahamu kwamba Marekani katika historia amewahi kushinda vita vichache mno. Amewahi kushinda vita vichache mno, kwa sababu Marekani yeye kama Marekani hajawahi kushinda vita isipokuwa amekuwa akipigana na wenzake ama akishirikiana na wenzake. Marekani kama Marekani hajawahi kuingia vitani peke yake. Ukubwa wa Marekani, ubora wa Marekani, ukubwa, yani unavyoona Marekani kubwa pia ni kwa sababu tu ya msaada mkubwa anaoupata kutoka kwa washirika wake ambao ni Umoja wa Ulaya. Sasa amesema Marekani haipaswi tu kusifika kwa kushinda vita, isipokuwa tu Marekani pia inapaswa kusifika pamoja na kuleta amani duniani. Huyo ni Trump. Lakini jambo lingine amezungumza kwamba wote ambao, sababu kipindi cha COVID-19, mambo ya chanjo huku na Kule mpaka Tanzania mmechomwa sana machanjo. Mka mnaogopa, mmetiwa hofu ya kwamba usipochoma chanjo utakufa kwa sababu ya COVID-19. Mmechomwa sana machanjo, lakini sisi wengine chanjo hiyo tuliepuka. Tunaona huu ni mchezo mchafu, ni ulimwengu wa Matrix ndio kuchezea dunia. Wengine chanjo tulifanyaje? Tuliepuka ama tulikimbia kabisa. Sasa kumbuka nchini Marekani pia kulikuwa na migomo ya hapa na pale. Baadhi ya raia waligoma pia kupigwa chanjo ya COVID-19, wengine walikubali, ikatumika nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanapigwa chanjo, lakini wengine walikubali, wengine walikataa. Sasa Trump amesema kwamba wale wote, kwa sababu kuna wanajeshi pia wengi tu katika serikali, jeshi la Marekani waligoma kupigwa chanjo ambazo hazieleweki, waligoma kupigwa chanjo za michongo michongo. Sasa wanajeshi wale ambao waligoma kupigwa chanjo, kumbe walifukuzwa jeshini. Kumbe walifukuzwa jeshini kwa asilimia kubwa. Wanajeshi wote ambao waligoma kupigwa chanjo ya COVID-19 walifukuzwa jeshini, na pia malimbikizi yao basi hawakupewa kabisa. Malimbikizi yao hawakupewa kabisa. Sasa Donald Trump amekuja amesema kwamba wale wote ambao walikuwa wamefukuzwa jeshini kwa sababu tu waligomea chanjo ya COVID-19, Trump amesaini utaratibu ambao utawafanya wanajeshi wote ambao walifukuzwa jeshini waweze kurudi jeshini na malimbikizi yao yote basi waweze kupewa. Lakini kama hiyo haitoshi, nikumbushe tu jambo lingine ya kwamba kumbuka kuna issue ya ushoga, kuna issue ya ushoga ambayo imetembea sana na chama cha Democrats ama chama cha Democrats ndio kimekuwa kinafadhili sana mambo ya ushoga duniani, chama cha Democrats. Sasa Trump amekuja na kumbuka katika kampeni zake alitangaza kwamba hatuwezi kuwa na jeshi ambalo lina mashoga, hatuwezi kuwa na jeshi ambalo lina nini, linakuwa na mashoga. Sasa ikumbukwe tu ya kwamba wanajeshi karibia 16,000 katika jeshi la Marekani. Mimi nimezungumza sana tangu nikiwa kijijini, katika jeshi la Marekani wanajeshi karibia 16,000 ni mashoga katika jeshi la Marekani. Sasa jeshi hili liwe na nguvu duniani, haliwezi kuwa jeshi ambalo ni jeshi la mashoga. Hauwezi kuwa na jeshi ambalo lina mchanganyiko wa mashoga alafu useme ndio jeshi ambalo lina nguvu duniani. Sasa Trump pia amesaini utaratibu wa kwamba wanajeshi wote ambao ni mashoga, ambao wamebadili jinsia, wanatakiwa waondolewe jeshini, wanatakiwa waondolewe jeshini. Kwa hiyo hao tayari wanaanza kuondolewa jeshini moja kwa moja, waondoke wote ambao wamebadili jinsia. Amesema anataka wanaume ambao ni rijali, wanaume ambao ni kamili kabisa. Hataki jeshi ambao lina mchanganyiko wa mashoga. Huyo ni Donald Trump. Kwa maji wanajeshi karibia 16,000 mpaka 20,000 basi wanakwenda kuondolewa katika jeshi la Marekani kwa sababu tu ya kubadili jinsia, ama wale wote ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, mambo ambayo ni ya ajabu ajabu. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe tu ya kwamba wakati huo huo amezungumza pia kwa katika kipengele hicho hicho amesema tu ya kwamba wote ambao basi wamekuwa kuna mtu amebadilisha jinsia, alikuwa mwanaume akajibadilisha kuwa wa kike ili ashiriki michezo ya kike. Yaani kuna michezo duniani ya ajabu ajabu. Mtu ni mwanaume lakini anaamua kubadilisha jinsia yake, anaamua kuwa mwanamke, anabadilisha jinsia na kuwa mwanamke ili aweze kushiriki michezo ya kike. Yaani mtu ni mwanaume anabadili jinsia yake kwenda kuwa mwanamke ili aweze kushiriki michezo ya kike, aweze kupiga hela duniani. Amesema wote ambao walikuwa ni wanaume wakabadilisha jinsia kuwa wanawake ambao wanashiriki kwenye michezo ya kike, wangali wao walikuwa ni wanaume, wote amekwisha tayari piga marufuku, ameshapiga marufuku. Manake ni kimbembe ngurumbembe huko nchini Marekani, kana kwamba hali huko nchini Marekani hali ni tete. Lakini ukiacha na hayo ambayo nazungumza, lakini pia Trump huyu ukiwa hapo ndani, hapo hapo ndani ya Marekani, kwamba wale wote, kwa sababu kuna mtu anatoka huku anaingia nchini Marekani, anazaa kule nchini Marekani, alafu yule mtoto anakuwa anapewa uraia, unapewa uraia, yani birth by nasema citizen by birth, anakuwa raia wa Marekani. Umeona eh? Yaani imekuwa ni utamaduni wa muda mrefu sana kwamba mtu anatoka Tanzania, anatoka wapi, anaenda nchini Marekani, akifika kule anaolewa, anazaa na mtoto huko huko. Umeona, anapozaa mtoto huko huko, yule mtoto anakuwa ni raia wa Marekani, sawa eh? Lakini hicho kitu ambacho Trump amesema kwamba huo upuuzi haupo. Na hiyo citizen by birth, hicho huo upuuzi haupo. Kwa hiyo kama wewe umetoka huko Afrika, umeenda nchini Marekani, ukafika pale Marekani, ukazaa na mtoto, huyo mtoto utabidi umrudishe. Itabidi umrudishe katika nchi unayotoka, ndiko ukamwandikishe kuwa raia wa nchi uliotoka. Sio kwamba eti kwa sababu amezaliwa Marekani basi ni raia wa Marekani. Kumbuka mwanzoni ilikuwa ni kwamba Wote ambao wanazaliwa ndani ya Marekani basi wanakuwa raia wa Marekani. Mwanzoni wote wanaozaliwa ndani ya Marekani wanakuwa ni raia wa Marekani. Sasa hivi Trump amesaini hiyo sheria kwamba hicho kitu hakipo. Kama wewe umetoka Zambia, umetoka Kongo, umetoka Malawi, umetoka Burundi, umetoka Rwanda, umetoka Tanzania, umetoka Mozambiki, ukaenda nchini Marekani ukazaa mtoto huko, basi huyo mtoto fanya ima umrudishe ulikotoka kwenye nchi yako uweze kumsajili kuwa raia wa Tanzania na sio raia basi wa Marekani. Hiyo ni Trump. Niliwaambia Trump anapokuja basi watu inabidi mjipange sawa sawa. Piga 0762155025. Piga 0762 basi 15 50 25 upate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu cha Laana ya Madaraka basi Pesa na Damu ni shilingi 40,000 tu kitabu hiki, lakini kwa mtu ambaye atakuwa wa kwanza kabisa, mtu ambaye atakuwa wa kwanza kabisa kuchangamka akapiga simu wakati huu ambao mimi nazungumza hapa, basi bei hiyo inaweza ikashuka maradufu zaidi, inakuwa ni bahati yako kama mtende jangwani. Sasa ukiachana na yote tunaozungumza, lakini pia vile vile utakumbuka wahamiaji haramu ndani ya Marekani, wahamiaji haramu ndani ya Marekani ambao bado dokumenti zao hazijakaa sawa, bado dokumenti zao hazijakamilika, wameingia Marekani kinyemela nyemela. Maanake wote ambao wameingia Marekani kinyemela nyemela, Trump amesema wote ni wakufukuza, ni wakufukuza kama mbwa, ni wakufukuza kama mbwa wahamiaji wote, na wale ambao walikuwa wako mpakani mwa Mexico ambao wanataka kuingia Marekani, boda imefungwa. Kumbuka Trump kipindi rais wa Marekani wa 45, Trump aliwahi kutenga karibia bilioni 8 dola za Kimarekani kujenga ukuta. Trump ana msimamo mkali sana dhidi ya wahamiaji haramu ndani ya Marekani. Kwa hiyo wote wajiandae na wengine wameshaanza kuondoka. Kwa hiyo jiandae tu kupokea ndugu zako kutoka Marekani. Mimi nimewahi nikiwaambia mara kibao wa Afrika wenzangu ambao wanaishi nchini Marekani ya kwamba msio mnaishi kienyeji huko, huko sio nyumbani kwenu. Msio mnaishi kienyeji huko sio nyumbani kwenu. Kumbukeni kuwekeza katika mataifa yenu. Kama wewe ni Mburundi, kama wewe ni Mkongo, kama wewe ni Mtanzania, kama wewe ni Mrwanda, Malawi, Mozambiki, Kenya, jitahidini sana muwekeze wapi? Muwekeze nyumbani kwenu. Ili kuepuka kuishi maisha ambayo hayaeleweki katika mataifa ya watu. Sasa Trump anataka kufukuza wahamiaji wa kutosha ili kuwarudisha katika mataifa yao. Yako mengi ambayo Trump ameyazungumza, nitakuwa nakuchambulia moja badala ya lingine. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagashe, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako.